Na vijana
Leta ndoo, leta ndoo, leta ndoo.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Jiji la Mbeya, Steven Aman Halinga, amewaongoza vijana zaidi ya 30 jijini Mbeya kusaidia shughuli za ujenzi wa madarasa shule ya sekondari ya Lyoto kata ya Ilemi jijini Mbeya. Halinga amesema lengo la wao kujitokeza katika ujenzi huo ni kuunga jitihada zinazofanywa na wananchi wa Lyoto katika ujenzi wa madarasa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza.
Leo tuko hapa katika shule ya sekondari Lyoto, shule mojawapo ya sekondari ambayo ipo katika jiji letu la Mbeya, na sababu mojawapo ya kuja hapa ni kuja kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na ndugu zetu wananchi wa kata ya Lyoto katika ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya watoto wetu wa kidato cha kwanza. Tumeona sisi kama vijana tunazo nguvu za kuja kusaidia hapa badala ya kukaa mitaani na kuendeleza mijadala ambayo inakuwa haina tija kwa taifa. Tumeona ni bora tukatumia muda huu sasa kuungana na ndugu zetu wa kata ya Ilemi pamoja na wakazi wa wananchi wa Lyoto kuweza kutoa juhudi zetu katika kufanikisha ujenzi wa madarasa kwa ajili ya kidato cha kwanza.
Hata hivyo, Halinga ametoa wito kwa jamii kuhusiana na maendeleo katika jamii juu ya watoto kupata haki ya msingi ikiwemo elimu.
Wito wangu katika jamii, labda niwaambie wananchi kwamba maendeleo haya yataletwa na sisi wenyewe. Ni lazima tutoe muda wetu, tutoe nguvu zetu kwa ajili ya kusapoti maendeleo ambayo yanakuwa yanafanywa na yanafanywa katika jamii zetu. Tunao wajibu wa msingi kuhakikisha watoto wetu wanapata haki ya msingi ambayo ni elimu. Mheshimiwa Rais kashatusaidia kwamba elimu hii itakuwa ni bure. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mwananchi, kila mzazi na kila kijana ambaye katika jiji la Mbeya kuangalia namna gani, wapi ambapo wanaweza kwa ajili ya kuwasapoti wanafunzi wetu, kuwasapoti watoto wetu na tuweze kupiga hatua ya maendeleo kwenda mbele zaidi.
Naye mwenyekiti wa vijana CCM kata ya Ilemi Yusuf Abel alikuwa na haya ya kusema.
Tupo hapa kwa ajili ya mambo mawili makubwa. Moja ni kusaidia ujenzi huu kama alivyosema mwenyekiti wangu, kusaidia ujenzi huu ili ukamilike haraka na wanafunzi waweze kuanza hivi karibuni. Lakini la pili nihamasishe tu wale ambao wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujitolea kuja kutekeleza mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya. Kwa mfano kama hivi vijana leo Mbeya mjini wakishirikiana kata zote wamekuja katika kusaidia ujenzi wa madarasa haya, kubeba mchanga, kubeba matofali, lakini vile vile kukandakanda angalau hata udongo ili kutengeneza mazingira ya shule yawe vizuri.
Baadhi ya vijana nao kutoka kata mbalimbali, mbali ya kuipongeza serikali ya awamu ya tano juu ya maendeleo yanayofanyika nchini, hivyo wamewataka vijana wenzao kushiriki maendeleo bila kujali itikadi zao.
Na leo tuko hapa kata ya Ilemi, shule ya sekondari Lyoto, na kimsingi kata hii kijiografia ndiyo kata ya pili kuzishinda kata zote jijini Mbeya. Tumekuja kutimiliza kitu kinachoitwa maendeleo ni mchakato, na kama tunavyoona tunaendelea ujenzi wa madarasa. Kama vijana tumejitoa kimasomaso kuja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Hivyo rai yangu kwa jiji la Mbeya, vijana wote wa Chama cha Mapinduzi na wale ambao sio wa Chama cha Mapinduzi, tuungane kwa pamoja kuendelea kufanya maendeleo, kwa sababu maendeleo hayawezi kutokea kwa miujiza. Ni sisi wenyewe tuamue, tuthubutu, na mimi naamini sababu zipo, uwezo upo, ni nia tu. Tukiweka nia, nafikiri tutaiga mfano huu uliofanywa ama kuasisiwa na wenzetu wa hapa Ilemi.
Kwa majina naitwa Joyce George Mnadi, mwenyekiti wa vijana kata ya Rwanda. Tuko hapa katika swala zima la kufanya kazi za kijamii. Tunataka tutoe wito kwa viongozi wa kisiasa. Hatuko hapa kwa ajili ya siasa. Tuko hapa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla, na tulilolianza hapa leo sio kwa sababu tumekuja sisi ni CCM. Tumekuja kijamii kama wazazi, kama vijana, kwa sababu sisi tunaposema Chama cha Mapinduzi tumegawanyika sehemu kuu tatu. Chama cha Mapinduzi kina jumuiya zake, kina jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya UWT. Mimi nikisimama mbele yenu hapa nitasimama kama mzazi, nitasimama kama wanawake, lakini nasimama kama kiongozi wa vijana kata ya Rwanda. Napenda kusema hivi, tumekuja kata Ilemi, mtaa wa Lyoto, katika shule ya sekondari Lyoto kufanya maendeleo ya kijamii.
Mimi kwa majina naitwa Cloud Paul Maria Tabungao, ndiye katibu wa idara ya uhamasishaji na chipukizi kata hii ya Ilemi. Leo hii tupo hapa kwa ajili ya kujaribu kusaidia ujenzi wa madarasa yaliyopo katika shule ya sekondari Lyoto kata ya Ilemi. Kwa hiyo ombi langu kubwa sana ni kwamba naomba vijana wenzangu, hata wale ambao watakuwa wamenisikia na kuniona, tujitoe, kwa sababu hizi shughuli hazina itikadi za vyama Wala sijui nini, ni kwa ajili ya kujitoa katika maendeleo, kuendeleza elimu, kwa sababu wanaokuja kusoma katika shule hii hapa hawatoki kata ya Ilemi tu, wanatoka na kata zingine.
Kwa majina anaitwa Mariam Richard Minga, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya Mbeya mjini. Tumekuja katika shule ya Lyoto Sekondari kufanya maendeleo ya shule kwa sababu rais wetu anasema elimu ni bure. Watu wanajua elimu bure hadi kujenga madarasa. Hapana, elimu bure sio kujenga madarasa. Elimu bure kujumuika na wananchi kuja kutengeneza madarasa, madawati, kupiga bati. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu, sio Chama cha Mapinduzi tu, hapana. Tunaruhusu kijana yoyote, mama yoyote, awe babu awe nani, karibuni katika ujenzi wa madarasa. Vijana wamechachama, wamechachama.
Kweli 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 kabisa. Na kaka kweli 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 kabisa.
Taarifa hii ya Ezekiel Kamanga imesomwa nami Hadija Bwera wa MbeyaYetuOnlineTV.